Leila, nimekutoa hapa nje ili tuzungumze. Nimemwacha mwenzio ndani kwa makusudi kabisa. Ameniambia vitu vingi kuhusu wewe. Kwa hiyo nachotaka kujua kutoka kwako ni ukweli. Nitakupenda sana na ikiwezekana hata mshahara nitakuongezea. Nataka kujua tu ukweli.
Dauchu, unataka kujua ukweli gani kutoka kwangu?
Ameniambia mengi, lakini natamani pia kusikia kutoka kwako.
Mimi sina ukweli wowote ninaojua. Na kama Suzi kakwambia maneno mengi kuhusu mimi, unatakiwa muamini, yule ni mdogo wako.
Oh, Leila, unakisikia unachokiongea? Kwa hiyo kama unataka nimwamini mdogo wangu, inamaanisha kuwa wewe unatoka na mume wangu.
Dauchu, mimi nitembee na shemeji?
Ndio.
Ah, Suzi ni muongo sana. Yaani ni muongo. Mimi siwezi kutembea na shemeji.
Ni muongo? Kivipi? Na wewe umeniambia kuwa nimwamini mdogo wangu. Haya, nimemwamini.
Hata kama nimekwambia umwamini mdogo wako, sio kuwa mimi nitembee na shemeji. Sio kweli. Na kwa hili sina cha kukwambia tu. Dauchu, naomba tukutane pamoja, mimi, wewe na Suzi, ili mradi tujue kweli nani ni mnafiki, nani ni mkweli. Samani kwa hili, naenda kufanya kazi zangu.
Mapenzi si ya kubashiri, huja bila taarifa, huunganisha mioyo miwili kwa nguvu ya hisia.
Ehe, dada, yule mpuuzi alikuwa anakuambia nini?
Nilikuwa nataka kujua ukweli.
Ukweli? Ukweli kuhusu nini dada? Kwa hiyo nataka kutafuta ukweli kwa yule mpuuzi na sio kwangu tena, si ndio?
Unajua tangu nimerudi hapa ndani kuna vitu vingi sivielewi. Sielewi kabisa. Naona mambo ni mengi. Na hisi kuna vitu vingi nyuma ya pazia mimi sivielewi. Kwa hiyo ndio maana nikamvuta chemba ili apate kuniambia ukweli.
Kwa hiyo dada, unataka kuniambia unamwamini yule mfanyakazi mpuuzi na kuliko mimi mdogo wako, si ndio? Na kama unaniamini mimi, kwa nini utoke naye ndani uje kuzungumza naye hapa nje? Haya, amekwambia nini katika hayo yote unayotaka kuyaamini? Lipi alilokuambia uliloliamini?
Amedai hawezi kusema chochote mpaka tuwe watu watatu. Akimaanisha mimi, wewe na yeye.
Yaani dada, kwa nini tuwe watu watatu sasa? Mimi na wewe tunaweza tukaongea tukayamaliza. Kwa nini tuwe na huyu mpuuzi? Huyu ni mfanyakazi tu, hatuwezi kumshirikisha kwenye mambo yetu. Dada, mimi na wewe ndo ndugu. Na wewe kama umeniamini mimi na mimi nakuamini wewe, hacha kumshirikisha yule mpuuzi. Atatuharibia kila kitu. Sijui umenielewa?
Suzi, umeongea vizuri sana. Mimi na wewe ni ndugu kweli. Sasa kama unajua mimi ni ndugu yako wa damu, dada yako, nimekutangulia, nilokufanya ukaja hapa. Niambie kweli, kati yako wewe na Leila ni nani analala na mume wangu? Yaani anaishiriki mapenzi na mume wangu. Nataka kujua kweli. Usipindishe maneno, nyooka. Niambie.
Oh. Kumbe yeye ndo amekwambia hivyo eh? Sawa.
Dada, nakuona muda mrefu umekaa hapa. Umemfuata nani humu ndani?
Ninayemsubiria nimeshawasiliana naye.
Sawa, uliyemfuata hapo ushawasiliana naye. Ila nilikuwa nataka nijue ni nani, ni mwanamke au ni mwanaume?
He, dada, hebu naomba nenda kaendelee na majukumu yako.
Haya, karibu.
Suzi. Suzi.
Kuna nini?
Kuna binti yupo hapo sebuleni kaja na sijajua kamfuata nani humu ndani.
Kuna binti?
Tulia basi. Mbona unakuwa na pupa kiasi hiko? Sasa nisikilize. Maugomvi yetu yaweke pembeni kabisa, tudili kwanza na huyu binti aliyokuja humu ndani. Iko hivi, huyu binti anaonekana dhahiri kuna mtu amemfuata humu ndani. Nimetoka kumpelekea maji muda si mrefu. Nimemuuliza, binti, umemfuata nani humu ndani? Alichonijibu kuwa ameshawasiliana na huyo mtu aliyemfuata humu ndani. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuongozane mimi na wewe tukamuulize tena mara ya pili. Tofauti na hivyo tutaletewa wanawake humu ndani mpaka tukome.
Twende tukamsikilize. Ila kwenye maongezi yetu mimi ndo nataka niwe namuuliza maswali. Wewe unatakiwa ukae kimya usiongee chochote. Alafu yeye ndo atamalizana na mimi. Mambo.
Safi, kwema.
Kwema. Vipi toka umefika hapo? Hupo tu kimya, huongei chochote na sisi wenyeji. Na hatujui unayemsubiri hapo ni nani. Unaweza kutuambia?
Ninayemsubiria nimeshawasiliana naye.
Oh, uliomfuata umewasiliana naye. Sawa, tunataka kumjua huyo uliomfuata ni nani. Shemeji yangu au dada yangu?
Hivi nyie wasichana vipi? Nimeshawajibu, ninayemsubiria hapa nimeshawasiliana naye. Msichokielewa hapo kipi?
We binti, usiwe jeuri kiasi hicho. Suzi anakuuliza umemfuata nani humu ndani, unajibu hivyo hivyo. Eti oh, nilomfuata umeshawasiliana naye. Na mimi nilipokuletea glasi ya maji nilikuuliza umemfuata nani humu ndani, ukanijibu hivyo hivyo kuwa ushawasiliana naye. Hivi we binti, mbona ni mjeuri hivyo eh? Suzi, huyu binti atake asitake atatuambia alomfuata humu ndani ni nani, la sivyo atalazimika kumsubiri huyo mtu wake nje.
Hicho ndio kitakachojiri. Binti, hacha kuonyesha dharau. Kama macho haya kulembua, sisi wenyewe tunayo hivyo hivyo na tunaweza sana kulembua.
Suzi, naomba tukamkalie kikao cha mwisho ili tukija tudili naye vizuri. Suzi, una mpango gani na wewe binti? Maana alivyokuwa jeuri vile. Yaani kwa huu muda alokaa humu ndani, yaani kashanichosha kabisa, natamani hata aondoke.
Mimi hata sielewi kwa kweli. Sina mpango yoyote na huyo binti.
Au ni ndugu yenu?
Ndugu yetu? Hapana, kwa kweli sio ndugu yetu. Kwa hapa da, ndugu yangu ni huyu dada tunayekaa naye humu ndani. Wengine wapo huko kijijini. Sina ndugu mwingine zaidi ya dada.
Sasa kamfuata nani? Na kila tunavyomuuliza anajibu majibu ya jeuri.
Labda shemeji.
Shemeji? Ah, inaingia akilini, sio shemeji kabisa. Ila mimi na wazo.
Wazo gani hilo?
Yesi anakataa kusema eh? Sasa tukifika pale, wewe unamkamata mikono, mimi namtekenya. Vile anavyocheka atataja ni nani anayemsubiri ndani.
Kweli eh?
Eh.
Sawa, twende.
Habari za saizi hapa?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Suzi, mko sawa hapa? Leila?
Abe.
Bila shaka mko sawa hapa.
Eh, tuko sawa.
Basi tafadhali naombeni muondoke, nataka kuzungumza na huyo mgeni hapa.
Kaka, ni kweli Suzi ameniambia kuwa na mimba na mimba aliyokuwa nayo ni ya kwako.
Batuli, hili jambo ambalo tunalizungumzia hapa ni jambo zito sana. Naomba kukuuliza, wakati Suzi anakupa taarifa za kuwa ule ujauzito alionao unanihusu mimi, je, unaweza kuniambia ukweli, kabla ya Suzi kuwa na mimi katika hayo mahusiano ambayo yananihusisha na ujauzito alionao, hakuwahi kuwa na mwanaume tofauti na mimi?
Ndiyo, najua alishakuwa na mahusiano hapo mwanzo, ila sasa hivi hawapo katika mahusiano tena.
Sasa kama huyo Suzi alikuambia kwamba aliwahi kujihusisha kwenye mahusiano na mwanaume mwingine, kwa nini ujauzito alionao ananihusisha mimi kwa asilimia zote?
Kwa sababu huyo mtu wake wa mwanzo hawakuwahi kushiriki tendo, kwa hiyo hajui hata rangi yake ya chupi.
Batuli, mimi nina mke, hivyo basi jambo hili ni jambo zito sana, kama ambavyo nimesema mara ya kwanza, sitaki lichukuliwe kawaida. Lakini pia naomba utafute muda uje uzungumze na Suzi, umwambie ujauzito alionao aupeleke kwa huyo mtu anayehusika.
Kaka, naona muda umeenda, acha mimi niwe nyumbani.
Suzi! Suzi! Suzi, naomba uniambie ukweli. Huo ujauzito uliobeba unamhusu nani?
Huu ujauzito unaobeba ni wako, kwa sababu wewe ni mwanaume wangu wa kwanza na wa mwisho. Sina mwanaume mwingine zaidi yako.
Suzi, usinifiche, na akili timamu. Taarifa nilizonazo ni kwamba wewe kabla ya kujihusisha na mimi ulishawahi kujihusisha na mwanaume mwingine. So why unaniambia huo ujauzito unanihusu mimi kwa asilimia zote?
Sawa, nilikuwa na mahusiano hapo nyuma, lakini mahusiano yangu mimi sijawahi kushiriki tendo na mwanaume yoyote huko nje. Wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza kuona mwili wangu na kuona rangi ya chupi yangu. Wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza. Kwa hiyo mimba nikampe nani? Wewe ndo mwenye mimba.
Hata kama ni kweli mimi ndo mwanaume wako wa kwanza niliyeuondoa usichana wako, lakini huoni kama hilo jambo unalonihusisha nalo la ujauzito ni kubwa sana? Na je, umeshafikiria kuwa mimi ni mume wa dada yako? Hivi unadhani akipata taarifa za huo ujauzito uliobeba, alafu yeye hajabeba mimba, wewe mdogo wake wa damu umeenda kubeba mimba, nini kinaenda kutokea?
Nisikilize wewe. Kwa sasa mimi simwogopi dada, simwogopi yoyote na sijali chochote. Ninachotaka ni hii mimba yangu huilee, yaani uhakikishe unamlea vizuri mtoto wako.
Sijui kwa nini hili jambo kwako unalichukulia rahisi sana, ile hali mimi naliona ni jambo kubwa linaloweza kuhatarisha hata maisha yako, maisha yangu na maisha ya huyo dada yako. Sikia, mimi nahitaji huo ujauzito ukatolewe na sio kitu kingine.
Sitaki kuitoa hii mimba. Ninachotaka ni kukuzalia. Kiufupi nataka uitwe baba, niitwe mama. Kwa sababu dada yangu hajakupatia mtoto wewe. Unaonaje mimi nikikupatia mtoto? Na kuhusu dada niachie mimi, nitadili naye. Kwa sababu nikikupatia mtoto wewe, na yeye pia atakuwa mtoto wake. Kwa sababu mtoto wangu mimi ndio mtoto wake yeye. Kwa hiyo naomba ushirikiano wako. Huu ujauzito ni ulee mpaka nitakapojifungua. Na ukileta ujanja nyani au ukikataa, naenda polisi kushtaki kwa sababu mimi ni mwanafunzi. Kwa hiyo utafungwa miaka 30 jela, na utakapofungwa miaka 30 jela, mimi nitamlea mtoto wangu japo kwa shida, na nikijifungua Najua mtoto wangu umeachiwa urithi huu. Wewe hata ukifia huko huko sawa, ila mtoto wangu atakuwa ameshapata urithi.
Mapenzi yanauma kweli kweli, mapenzi yanauma, usaliti, usaliti.
Mume wangu, tangu nimerudi hapa nyumbani, humu ndani kuna mambo mengi yanaendelea mimi sielewi. Na kila nikitafakari yameniingia akilini. Hususan hawa mabinti wawili, Suzi na Leila. Kwa sasa wapo katika ukuaji na wana matamanio sana ya kufanya ngono. Na kila nikiwaangalia kwa jicho langu la tatu, naona kabisa matamanio yao ni kufanya ngono na wewe. Na wanaonekana wapo kwenye ushindani mkubwa sana wa mapenzi. Kwa hiyo kuna vitu havipo sawa kabisa. Na hili jambo kusema kweli limenifika kooni. Nashindwa kuvumilia kabisa. Kuna wakati najikaza kama mwanamke, lakini kuna kuelekea nitashindwa. Naogopa pia nisije kufanya maamuzi mabaya. Maana sasa hivi nimefikia hatua kwamba najuta kwa nini nimekuja muda huu. Tangu nimefika hapa sina amani. Sina amani kabisa. Kwa hiyo kipenzi, wewe watoto umekaa nao kwa muda mrefu, unawajua tabia zao, au labda washawahi kukushtakia kesi zao, au labda wameshakwambia ukweli kuhusu mahitaji yao ya kingono kwako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba ukweli kutoka kwako.
Yes, mimi nimekusikia ulichokisema. Kwa kuwa umetaka ukweli, naenda kukuambia ukweli kwamba mimi na Suzi tumeanzisha mahusiano ya kimapenzi. Na tumeshawahi kushiriki.
Wewe umechanganyikiwa?
Ndio. Hapa nilipo ni kichaa.
Mapenzi yanauma kweli kweli, mapenzi yanauma, usaliti, usaliti.